Maokas komie. Kimani Ichung'wah, huyu anaitwa Ndindi Nyoro. Huyu Ndindi Nyoro anawania kiti ya ubunge kwa tikiti ya UDA. Wapi? Kiharu. Huyu Didmus Barasa anatoka Kimilili, si ndio? Huko Bungoma. Anasimama kwa tikiti ya UDA, kiti ya mbunge ya kule Kiminini. Haya, endelea mheshimiwa.
Bas, watu ya Iten, harambee! Harambee! Mimi nashukuru nimetoka Bungoma kufika hapa. Nimefika hapa na ujumbe moja ambaye Ndindi Nyoro amesahau. Ile wheelbarrow ambaye itakuwa imefungwa ule mzee wa vitendawili isifike Eldoret, kwanza ipite hapa Iten, Tolgos pia aingie, waende pamoja mpaka kule Kisumu kule. Sisi harambee! Harambee! Unajua, wakati serikali ilikuwa inaangalia wale magavana wameiba pesa ya raia, faili ya Tolgos ilikuwa kubwa mpaka akainue mikono akasema afanywe chairman ya Azimio ndiye asamehewe. Lakini mimi nawaomba tarehe 9 ikifika, mkipiga kura kabla mzee vitendawili afike hapa, Tolgos akuwe tayari saa 11 asubuhi ako kwa barabara ya kusonga kule. Jambo yangu ya mwisho, unajua nyinyi hamukuelewa huyu naibu rais vile alivyosema. Sisi wajumbe ambao hatutoki bonde la ufa tumeumizwa sana. Mimi nimeshikwa na maaskari zaidi ya 20 na nia yao ilikuwa hata waangamize chakula ya mama ambaye anakula kila siku usiku. Leo nasimama hapa Iten nikisema hivi: harambee! Harambee! Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi najua ikifika tarehe 9 usiku atakuwa amejulikana na atakuwa ni William Ruto. Mimi naomba wewe William Ruto, ikifika tarehe 10 utoe helikopta zako. Wale maaskari 50 ambao wanamangamanga na mzee vitendawili wachukuliwe waweke kwa helikopta, waende huko Kerio Valley waweke usalama, waache kumangamanga na mtu ya vitendawili. Tunaelewana watu ya Iten? Mutavalisha huyu ambaye rais wetu huyu, mpatie jeshi ya kutosha. Napenda kuwakumbusha mwaka wa 2007 Rais Mwai Kibaki alivyochaguliwa hakukuwa na wajumbe wa kutosha, ikabidi akaenda akatafuta Kalonzo Musyoka wa Wiper ili amuombe, akamfanya akuwe vice president, na bado wale tena wale wajumbe hawakutosha. Mkipenda huyu William Ruto baada ya kuchaguliwa rais atafute mzee ya vitendawili ndio wajumbe watoshe. Mtampatie wajumbe wa kutosha? Nione wale watapatia wajumbe wa kutosha, wa kutosha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mnataka nifanye nini? Mnataka niimbe? Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Eti kaja mbele kuvunja vunja katiba, kuvunja vunja uchumi. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema eti aende Bondo, aende kuvua samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Ruto.